Watu ni viongozi wa BAKWATA lakini ni wanafiki, si wa kweli, hawamwogopi Mungu, kana kwamba wakishakuwa BAKWATA basi wao ni watu wa peponi. Na hawa na walenga viongozi wa BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini ni wanafiki na wote wako hapa. Kaimu shehe wa wilaya hii Abdalla Yondo, mwenyekiti kaka yangu Selemani Mwambusi, katibu wa wilaya hii kaka yangu naye Bwana Mtawa Kapalata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Khery Online TV, tunakuletea makala fupi itakayozungumzia hususan Uislamu katika jiji letu la Mbeya. Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia wananchi na Waislamu wa jiji la Mbeya kupata viongozi na wazee waliokuwa na hikma kubwa katika kuuendeza na kuueneza Uislamu katika mji wetu wa Mbeya. Lakini kwa bahati mbaya kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa mmoja baada ya mwingine wazee hawa, wazee ambao walikuwa ni viranja wazuri kabisa katika maendeleo ya Uislamu katika mji wa Mbeya. Na hata ukitazama leo Uislamu jijini Mbeya umependeza, umeng'ara, ni kwa sababu ya wazee hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia hikma, aliwajalia busara, aliwajalia kipawa cha kuweza kuuongoza Uislamu hapa mkoani Mbeya.
Na hata ukifuata hiyo historia, Kapalata ameanza kuwa na vyeo ni uongozi wangu mimi pale wilayani. Patapata huo ukatibu ni ndani ya madaraka yangu mimi.
Kwa mtu aliyesoma Qur'ani kisawasawa na aliyeielewa vizuri Qur'ani hawezi akazungumza maneno kama haya na yeye akiwa ni kiongozi mbele ya hadhira za watu. Hebu sikiliza maneno haya mabaya kabisa mbele ya jamii.
Hao hao hapa Mbeya mjini wamekuwa ndio wanafiki wakubwa, wachonganishi wakubwa, ndio viongozi na vinara wa kuidhalilisha BAKWATA mkoa wa Mbeya. Wamekuwa viongozi na vinara kuhakikisha Sheikh Mwansasu anadhalilika ili furaha yao itimie.
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba hao unaowaita wanafiki ndio waliokupokea na kukupa hayo madaraka na kukuteua kuwa shekhe wa Mbeya, lakini hao leo umewasahau na kuwaita ni wanafiki. Subhanallah. Walikuwepo wazee wakina mzee Abdallah Alhaji Abdallah Mwampiate, wakina Sheikh Jafar Kasenga, wakina Sheikh Musa Sufiani, wakina Sheikh Mbaga Salum, wakina Sheikh Nasor Mbeshezi. Walifanya kazi kubwa kabisa, kubwa kabisa, kubwa sana ya kuweza kuweka sawa sawa Uislamu na waumini katika mji wa Mbeya. Ni tofauti na hii leo. Baada ya kuondoka wazee hawa, Mwenyezi Mungu aliwachukua mmoja baada ya mwingine na tukabakiwa na mashehe ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kurithi sawasawa ile hikma na busara waliokuwa nayo wazee wetu. Unamkuta shekhe anazungumza maneno ya hovyo kabisa mbele ya hadhira, mbele ya waandishi wa habari, maneno ambayo si mazuri.
kwa kizazi hiki na kile kinachokuja.
Nitaendelea kusema kwamba tatizo la viongozi wa dini ya Kiislamu hapa Mbeya ni wanafiki, waongo, wachonganishi wakubwa, hawamuogopi Mungu, ni wazushi, wanazusha mambo huku wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kidini.
Tabia njema. Uislamu na Qur'ani yetu, mwongozo wetu umetufundisha panapotokea tatizo, panapotokea jambo, unatakiwa ufuate utaratibu, ufuate hekima na busara katika kulitatua jambo hilo. Si kutukana watu, si kukejeli watu, si kuwafanya watu wakubwa zako kiumri kuwatukana mbele ya hadhira ya jopo la watu mitandaoni. Ndugu zangu katika imani, tunataka tuwakumbuke wazee wetu ambao baadhi yao wapo mpaka hii leo na wao walipata machungu ya kijana huyu. Tumchukulie mzee wetu Mzee Ayasi Njalambaa aliyekuwa katibu wa kwanza wa baraza hili la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika jiji letu la Mbeya. Mzee huyu alifanya kazi kubwa, lakini leo hii anaonekana hana lolote alilolifanya katika mji wa Mbeya, na zaidi zaidi amekuwa akipewa maneno ya kejeli ambayo yanaumiza kwa kijana huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume, alipotimiza umri wa miaka 40, alikuwa na hikma kubwa sana. Ndipo baadhi ya wanazuoni wanasema binadamu ana balighi tatu. Ana balighi ya kwanza anapofikia umri wa miaka 15, 16. Ana balighi ya pili anapotimiza umri wa miaka 40. Balighi hii mashehe baadhi yao wanatuambia kwamba ndiyo balighi ya mtu kupewa uongozi. Lakini kwa bahati mbaya watu wa Mbeya walifanya makosa kumpa kijana ambaye hajafikia balighi hii ya pili. Ndugu zangu watukufu katika imani, Mbeya imerudi nyuma katika maendeleo ya Uislamu. Tunapozungumza kurudi nyuma, kipindi hiko wazee wetu wakati wanafanya juhudi kubwa ya kuwaweka sawa Waislamu, Waislamu walikuwa wachache sana, tofauti na hivi sasa. Wallahi, mkoa wa Mbeya hivi sasa una Waislamu wengi, lakini bahati mbaya Waislamu hatuna umoja, na kama kiongozi wa Waislamu anakuwa ndio wa kwanza kuwafarakanisha Waislamu, basi usifikiri kama atakuja kutokea mtu mwingine ambaye atawaweka sawa Waislamu na kuwa wamoja, kwani mtu kama huyo akifanya kazi hiyo ya kuwaweka sawa Waislamu na kuwa wamoja, kiongozi huyu atafanya kazi ya kuwavuruga na kuwasambaratisha ili wasio wamoja. Ndugu zangu watukufu katika imani, hakika tulifanya kosa kubwa la kuweza kumchagua kijana huyu, kijana ambaye hana ushirikiano katika mji wetu wa Mbeya, shekhe ambaye haonekani maharusini kama walivyokuwa wakionekana mashekhe zetu na wazee wetu kipindi cha nyuma, shekhe ambaye haonekani misibani kama walivyokuwa wakionekana wazee wetu na mashekhe zetu waliopita kipindi cha nyuma, shekhe ambaye hata haonekani katika shughuli zile za kijamii, hususan shughuli za Kiislamu, lakini anataka aheshimiwe, anataka asidhalilishwe, anataka apewe heshima zote ambazo walizokuwa wakipewa mashekhe waliopita. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii ni sawasawa na mtu kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe.
Shekhe huyu amepoteza sifa ya kuwa shekhe wa mkoa wetu wa Mbeya. Hili tunalizungumza bila kupepesa macho. Shekhe huyu hana sifa tena ya kuwa shekhe wa mkoa wa Mbeya. Amepoteza umakini, amepoteza hekma, amepoteza busara. Na hili ndipo pale tunaposema ni hatari kubwa, na nafikiri vijana wa Mbeya, wazee wa Mbeya na wanaharakati wa Mbeya wameliona. Kumpa shekhe kijana akiwa kijana kama hivi, kumpa dhamana kubwa ya ushekhe wa mkoa ni tatizo kubwa. Jiji letu la Mbeya na wilaya zake kuna matatizo makubwa sana yanahusiana na uongozi katika Uislamu. Ukienda Mbarali kuna matatizo makubwa, ukienda Chunya kuna matatizo makubwa, ukienda Kyela kuna matatizo makubwa sana ambayo tunaweza kusema chanzo cha matatizo haya ni Waislamu wenyewe, lakini yakichochewa na shekhe huyu, kwani ameshindwa kabisa kuwaweka sawa Waislamu. Inafika kipindi eti wilaya moja inakuwa na mashekhe wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waswahili wanasema usipojiheshimu wewe basi hakuna atakayekuheshimu. Shekhe amepoteza sifa kabisa ya kuwa kiongozi katika mji wetu wa Mbeya. Wazee wetu pamoja wanasema walikuwa na elimu ndogo, lakini walikuwa na kipawa kikubwa cha kuweza kuongoza. Tunawaomba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, katika hili mtutazame kwa jicho la huruma. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara, atubadilishie shekhe huyu, kwani Waislamu wa Mbeya wamechoka, wamechanganyikiwa, miaka 13 ya bila mafanikio, ya bila maendeleo. Ndugu zangu watukufu katika imani, tunayazungumza haya kwa uchungu mkubwa, kwani leo ukienda mikoa ya jirani tu wamepiga maendeleo makubwa sana ya dini yao ya Kiislamu, tofauti na sisi hapa jijini Mbeya. Mfano mdogo, ukienda katika mji wa Sumbawanga, wenzetu wako mbali, wana shule, wako wamoja na wanakwenda vizuri katika maendeleo ya mkoa wao. Ukienda Iringa, wana vyuo mbalimbali vya dini, wana shule mbalimbali za Kiislamu, lakini pia ni wamoja. Ukienda Songea hivyo hivyo. Lakini katika nyanda za juu kusini, mkoa ambao bado ni mkoa una maendeleo, lakini katika maendeleo hayo ya Uislamu yapo nyuma. Hivyo tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atubadilishie. Kama tulifanya makosa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na atujalie, atusawazishie makosa haya. Ndugu zangu watukufu katika imani, cheo ni dhamana. Leo unacho, kesho hauna. Basi pale unapokuwa nacho, unatakiwa ufanye jitihada kubwa ili kesho hata ukiwa haupo, basi utajwe kwa mazuri uliyoyafanya kupitia cheo hicho. Subhanallah, shekhe wetu amepoteza sifa ya kuwa kiongozi katika mji wetu wa Mbeya. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubadilishia na kutuletea kiongozi mwenye busara ambaye atatusaidia katika kuupusha Uislamu